Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyu wafil karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa sayyiduna wa malikuna wa waliyun ni'mati alaina minash shahidin wa dhakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma inna tubna ilayka wa nadimna ya wahhab. Allahumma ij'alil Qur'ana wa humumina wa kashifa kurabina wa hazanina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir Allahumma bihi basarna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna. Kuendelea na darasa letu, kwanza tunabudi tumshukuru Allah. Mwenyezi Mungu akatuweka mpaka tukaja tukakutana tena Ramadhani nyingine. Ni shukrani kubwa hii kutuweka mpaka tukaja tukakutana katika wakati kama huu, pahala hapa, saa kama hii. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenzetu wamepita wengi kabla ya sisi, tangu fungo mosi, fungo tatu, fungo nne, mpaka wengine wamekufa hivi Shaabani, lakini sisi Mwenyezi Mungu akatupa umri mrefu, nasiha, mpaka tukafika katika hali kama hii. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu aidumishe neema kama hii, nasiha na afya, insha Allah Taala. Tuwe tukutane maratan baada mara, sanatan baada sana, shahran baada shahran, usbuan baada usbu, Allah, wa yawman baada yawm, wa sa'atan baada saa, insha Allah. Hiyo ni hivyo tu insha Allah. Wakafaina, tunaendelea tukafuatisha. Kafa, mimbabi kafa, imetoka na kafa, asili yake imetiwa tashdidi, imekuwa ni mutaaddi. Asili yake ni kafa. Kafa alifuata, akaenda akafuata. Kafa mutaaddi, ukafuatisha. Kafa amefuatisha, sio lugha pengine lugha kiamu ya huko, sijui ndio hivyo, ndio tukafuatisha. Wakafaina, tukafuatisha ala atharim, yula athari zao. Athari ni alama, mfahamu? Ndio maana athari, ala athari sirna, mfahamu? Na athari ni yale wazoyabakisha wao, mambo, maneno yao, zitendo zao, mipango yao ya na sisi tukayafuata. Ndio alisema ala athari kad sirna, mafahamu? Yula athari zao, yula mwenendo wao, yula mipango yao, basi na sisi tukayafuata zile athari. Ndio wakafaina ala atharihim, yula zile athari zao walio mitumi. Hapa dhamiri yarji'u ila al-mursalin, mfahamu? Dhamiri yarji'u ila al-anbiya'i wal mursalina. Wakafaina ala atharihim, tukafuatisha ala atharihim, yula zile mwenendo wao na athara zao, mabakisho yao na mambo yao. Tukamfuatisha nazi bi Isa ibn Maryam, tukamfuatisha Isa ibn Maryam kwa kuja, mfahamu? Kwa kuja tukamfuatisha Nabii Allah Isa, yula zile athari zao ya wale mitume waliopita, mafahamu? Bi Isa bin Maryam, huyo ndo mwisho wa mitume ya Mayahudi, mafahamu? Sababu mitume mingi sana yalitokana na Mayahudi, mafahamu? Ila Mtume Muhammad na Nabii Allah Ibrahim, sio na Nabii Allah Saleh, Nabii Allah Nuhu, sio wako wanne na Ismail. Ismail sio mwenyewe, tukatoka sisi Waarabu, wafahamu? Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Ismail, Nabii Allah Saleh, Nabii Allah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Nabii Allah Hud alayhi salatu wassalam. Hao ndio asili ya Arabu. Kuna Arabu al-Ariba na Arabu al-Musta'riba. Sasa mfahamu, kuna Arabu al-Arab na Arabu al-Musta'riba. Tuendelee. Musaddiqan, ilhali ya kuwa mwenye kusadikisha Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, lima baina yadayhi min at-Taurati, kile ambacho kwamba chalikuwa nyuma yake ni ipi? Min at-Taurati, na nao ni Taurati. Si mtu vizuri eh? Mafahamu lima baina yadayhi, kile ambacho kwamba liman khalfahu min at-Taurati, na ni kipi? Taurati. Mimi ya tafsiri hiyo, mafahamu au tabiini, mafahamu nacho ni pipi kile lima baina yadayhi, ni kitu gani ambacho kwamba min khalfi yadayhi ni mbele mbele yake, lakini hapa imekuwa ni min khalfihi. Kwa ushahidi vipi? Min at-Taurati, alikuwa hana Taurati, mfahamu itakuwa vipi kile alionacho yeye? Alionacho yeye ni Injili, ndio alikuwa nacho Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo imetoka katika tafsiri yake ya hakika ikaja katika tafsiri nyingine, kama ile Nabii Allah Khidri na Nabii Allah Musa walipoitopoa ile jahazi, akaambia wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin. Waraa ni nyuma, ndio asili yake lughatan, mafahamu asili yake waraa ni nyuma, lakini pale pametumilizwa amam, so wakana amamahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba min at-taurat, ndani Taurat akifuata ala hadihim hao nabiyina kanu yuhakimuna bitaurat mutabiana, akanaye ni kusadikisha kwa kuifuata ile at-Taurati, jariyan ala hadihi musaddiqan lit-Taurati. Ikawa sharia ya Nabii Musa alayhi Nabii Isa alayhi salatu wasalam ni at-Taurat, mafahamu ni Taurat. Na yusema aliteremshwa na Injili, lakini Injili ikawa nayo ni yenye kutilia nguvu Taurati, na sharia nyingi ilikuwa kifuata Nabii Allah Isa ni nini? Ni at-Taurati. Na ikawa imetilia nguvu Injili yake kuitilia nguvu at-Taurati. Kama mwenyewe akasema, majitu li ankusa namus, sikuja kuipunguza au kuiondosha an-namus. Hapa ni ash-sharia, mafahamu shariatu Taurat. Sikuja mimi kuiondosha shariati Taurat, bali mimi nimekuja kutilia nguvu at-Taurat. Ni chache tu ambayo kwamba ilikuwa ni naskhi, mafahamu liuhilla ba'd, kama alisema mwenyewe, alisema hivi fahamu, wa uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, bas baadhi akaziondosha, lakini alikuwa msimamo wake ni Taurat, sio Injili. Ilikuwa ikitilia nguvu nini? At-Taurat. Ndio hiyo tena, wa atainahu al-injila, mbona tukampa, wa atainahu, tukampa Nabii Allah Musa Isa alayhi salatu wasalam al-injilu, tukampa Injili. Taurati ilikuja nyuma na yeye kaitilia nguvu ile Taurati, lakini kitabu chake alipewa ni kitabu gani? Al-Injili. Fihi, ndani ya Injili, hudan, kuna uongofu, wa nuru, kuna na nuru taban katika ndani ya Injili, kama namna vile vile ndani ya Taurati kulikuwa kuna huda wa nuru, mfahamu hudan min aldhalali, mfahamu ila alhuda, min aldhalali ila alhuda, kuotoa katika upotevu kuwapeka katika aldhalal, mfahamu na kuotoa katika dhalali kuwapeka katika haki, na kuotoa kutoka katika dhalali kuongoza wao kwenda katika njia ya haki, au huda kuwabainishia wao ahkami ash-sharia. Na kila mtume alikuja na sharia yake, ingawa adinu ni wahid, dini ni moja. Dini zote kutoka Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam mpaka kufika kwa Mtume Muhammad, ad-dinu wahidun wa sharai mukhtalifa, lakini sharia ni mukhtalifa. Dini ni ipi? Ni tauhidullah wa ibadatullah, kumkubali Allah na kumwahidisha Allah na kumwabudu Allah na kumkubali Allah. Hii ndio ad-din. Mafahamu?
Wal iman bil akhirah, wal iman bil hisab, wal iman bil ba'th, wa hakaza. Hii yangu ndio ad-dinu. Kisha kila dini ikawekewa sharia zake, ile manhaji yao ya kwenda manhaji, lakini ad-din kulluhum wahidun, dini zote ni moja. Bil usuli, katika nini? Katika usuli. Afoma kwenda hudan, fama ikawa ni uongofu wadhihin katika hakami sharia, kuongoza wao namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna ya kunenda mwenendo atakao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nurun ni mwangaza, nurun ni mwangaza ambao mwangaza ule inawafunilia wao zile ambazo kwamba zile na tashabuhi zilizowadanganisha danganisha. Basi katika Injili ile kuna zitu ambao kwamba zenye kuwafunulia wao wazi, kuotoa yale mashakili yao na matatizo yao. Au nurun yenye kuwatoa wao min dhulumati ljahli, kutoka giza la ujinga, ila nuri ilmi, kuwapeleka katika nuru elimu. Hakuna kitu kibaya kama ujinga. Hakuna kitu kibaya kama ujinga. Ujinga ni kitu kibaya sana, na hakuna kitu kizuri kama nini? Alilmu wadhihin. Na sisi tumeumbwa, malengo yetu ni ibada, na ibada hatuwezi kuipata ila bililmi. Kwa hivyo ilmu imeonyesha ni kitu kikubwa sana. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu ila kwa sababu wapate kuniabudu. Lakini tutamwabudu vipi? Ni lazima tuwe na ilmu, na ilmu ndio msingi na ndio kitu kikubwa sana, ndio alibadatu wal ilmu tawamani. Ibada na elimu hizi ni tawamani, la yanfaku ahadun anil akhar, hakipambanikani kimoja na kibali wake. Ilmu lazima ujue ile ibada. Kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. So mwenye kufanya ibada basi na ujuzi wa kuelewa ile ibada aifanyayo, basi amaluhu mardudatun la tuqbalu, amali zake zitarudishwa, hazikubaliwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Basi iko nayo ni hudan chenye kuongoza wao, kuwafunulia wao kujua zile ahkami sheria zao na ibadata zao na mwenendo aliowekea Mwenyezi Mungu ili wafuate, ndio huda. Nuru ni ufahamu, ni ile ndio kwamba kuwatoa wao katika giza, au ni ile kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani Mwenyezi Mungu, wafanye kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mau'idha, hiyo Injili ni mau'idha, mfahamu eh? Ni mau'idha wadhihin, yenye kuwaidhia wao, yenye kuwaidhia wao ni mau'idha, yenye kuwaidhia wao wale wafuasi wa Nabii Allah. Naam,
ونور مصدقا لما بين يديه من التوراة.
wa antinao Injila fi huda wa nur wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Taurat, kutoka na hiyo Taurati eh? Ndani ya Taurati kuna nini? Al-huda, kuna nini? An-nur. Wa huda min urfi ila istilah. Kisha kuna istilahi sasa, manqulu istilahi. Manqulu istilahi ni kwamba asili yake ni hivi, ikakatumiwa katika masala ya kiistilahi. Mfano alfiqhu. Fiqhu sio ile fiqh, fiqhu ni kufahamu, fiqhu ni kufahamu asili yake. Faqiha ikatoka katika asili yake ikawa alfiqhu sasa ni masomo fulani. Nahau, nahau sio nahau ile irabu, nahau ni jiha, sio nahau kwenda sio jihatu Dodoma ndio nahau, lakini maka nukila ikawa sasa nahau ni elimu maalum. Nafikiri tumefanya asarfu hada zikuta zingi sana mafahamu. Basi na hii ni takwa, asili yake ni ijtinabu tu kama dunia nukila min adunuwi, mafahamu. So dunia min adunuwi ukurubia, so habibi Lakini dunia imekuwa ni ulimwengu, istilahi imekuja kwingine na kusema kwamba hii ni dunia ni kitu kilo au ni kitu daniu au mina dunui pia zaweza kuwa. Tumefahamiana vizuri. Takwa ni aina tatu. Zuoni wa tasawuf wakatugawanyia takwa ni asli ni tatu, ingawa takwa ndio kuumbwa wewe, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun au wattaquni, mniogope. Sasa takwa wakaziweka daraja tatu, kuna takwa al-umumi wa takwa al-khususi wa takwa al-khususi al-khususi. Takwa al-umumi kule kuwa Muislamu, ile kuwa Muislamu tu, anta taqiyu, kule kuwa Muislamu wewe unaitwa, lakini taqiyu huyu ni taqiyu al-umumi, taqiyu ya jina, ni takwa ya jina, kwa sababu umejikinga na ukafiri ukaingia katika Uislamu. Mfahamu, huko katika ukafiri uko katika Uislamu, ilikuwa ndani ya Uislamu fa anta taqiyun, lakini itika ile ni ya al-umumi, haiyakuwa na kazi kubwa. Kisha kuna takwa al-khususi. Takwa al-khususi ni kule sasa kufuata yaliyomo ndani ya Uislamu. Baada wewe kuwa Muislamu ukaanza kufuata yale mambo ya Kiislamu, mafahamu, kuepuka na yale makatazo. Hapa ni kule kuabudu au kufuata yale alwajibatu na kuepuka yale ambayo kwamba manhiyatu. Wewe uko katika takwa yako imepanda daraja sasa, haiko tena katika ile takwa ya ulumumi. Kidogo unazingatia kwamba wewe sasa ni mtu muhimu, kwa sababu umeingia katika daraja ya pili, kwamba unatekeleza ile wajibati na kuepuka yale manhiyati kwa kufuata. Ya tatu ni takwa al-khususi al-khususi, ni baada ya kufanya mafahamu yale wajibatu na kufanya na kuepuka yale manhiyatu, ukaingia ukafanya na fadhail, mafahamu, ukaingia kufanya na fadhail zile sunna sunna. Sasa baada lakini usha anza wajibati, uko ndani ya wajibati na kuepuka muharramati kwa bidii yako, ukaanza sasa wewe kuzidisha alal wajibati, sunna sunna, qablia, baadia, mafahamu, mfano duha, witri, ala dhalika, kufunga Jumatatu. Na sasa pale uko daraja kubwa sana, daraja ya tatu ulioko wewe, khususi alkhususi, ni takwa ya khususi alkhususi. Tumefahamiana vizuri. Sasa ukiingia takwa ya khususi alkhususi, basi wewe alhamdulillah, mfahamu kama tuambia hadithi, ma taqarraba ilayya almutaqarribun bimithli ma aftaradtu alayhi wala yazalu alabdu yataqarrabu ilayya binawafil hatta uhibba fa idha ahbabtu kuntuhu sam'u alladhi yubsiru, ala akhir alhadith. Ma taqarraba ilayya almutaqarribun, hawajikurubishi wale wenye kuikurubisha kwa Mungu subhanahu wa ta'ala kwa yale faradhia. Pale ukifanya ya faradhi na kuyapuka ya makatazo, faradhi tu ukafanya, bali ukafanya ya faradhi ya wajibu ya lazima, na ukajaribu kuepuka muharramat, basi wewe anta mutaqarribun ila Allah, wewe umekurubia kwa Mwenyezi Mungu, uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma taqarraba ilayya almutaqarribun bimithli ma faradtu alayhi wala yazalu alabdu yataqarrabu ilayya binawafil. Sasa ukaingia katika nawafil, ukazidisha baada faraid, baada ya kuepuka muharramati yote, na ukaingia katika faraidhi yote, ukaongeza sasa zile faradhi sunna zako katika zaka, sadaka, katika somo, kufunga Jumapili, Jumatatu, hivi hivi, kablia, baadia, ala dhalik, duha, witri, qiyamul layli, hizi ndio nawafil. Fa idha ahbabtu, hapo ndio sasa unachuma mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule umekurubisha kurubisha tu kwa Mwenyezi Mungu, lakini hapo umekuwa ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Lakini takwa hakika hakika, takwa ya hakika hakika Ni kufanya bidii biitinabi nawahi, ndio takwa ya hakika. Ndio Imamu Ghazali alisema pia hivyo, mafahamu, ukajibidiisha sana kuepuka na yale makatazo, ikawa ihtimamu yako ni kuepuka sana makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ikiwa huepuka makatazo ni kalbinai tahdim binaak, unajenga kisha unavunja jengo lako. Jaribu sana, wafahamu, kuwa na kuepuka. Upande wa iktisabi muhimu, lakini upande wa ijtinabi ni ahamu. Upande wa kutekeleza wajibati ni sana, lakini huu ndio sana zaidi. Mafahamu kwa ukaswali raka zako faradhi, somo yako na faradhi, lakini ukawa unanipinda, utamshinda yule aswali na faradhi na suna ambao kwamba yeye hajikengi na haramu, kutoka haina maana. Kwa hivyo upande wa jitinabi ni ahamu. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Kwa hivyo tuwe ni muhimu sana upande wa kukataza, kuepuka. Kuliko unaswali mno, unafunga mno, lakini huu tu. Tumefahamiana vizuri eh? Basi ndio muttaqina. Wa mau'izatun, na nimewaidha lilmuttaqin, kwa lemo kwamba muttaqina, mafahamu wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliyahkum, ndio waliyahkum ahlul injili, wahukumu ahlul injili, wale watu wa injili. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na wale injili wakati wa Mtume Muhammad, ni kuambia wale ambao kwamba walikwambia wao kwamba wahukumu wale ahlul injili, mafahamu, bima anzala Allahu fi tafsiri. Hapa kuna ngine kile ambacho kwamba alokiteremsha Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Sijui ndio sawa sawa. Lakini wakati huu ya tanzili hakuna injili, wakati huu ni Qur'ani, ifuate Qur'ani. Mafahamu, yalikuwa wahukumu injili kabla ya nuzuli al-Qur'an wa kabla bahthi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baba ndio pale waliyahkum ahlul injili, ndio tafsiri hapa, mafahamu, wahukumu wale ahli injili. Tuanze kufanya siri nyingine wakati wako bado haujakuwa Uislamu, ambao ndio kitabu chake, mafahamu, bima anzala Allahu fihi. Lakini sasa kwa namna alo teremsha Mwenyezi Mungu nani Qur'ani, sasa wao wafuate Qur'ani, kwa sababu wakati huu wa Qur'ani iko tayari imeshuka, hakuna dini yoyote, hakuna hukumu yoyote ambayo kama isokuwa ni Qur'ani. Waliyahkum ahlul injili, mafhuma, na wahukumu ahlul injili, walau hakama ahlul injili wa ghairi bima fihi haqqan, kwa kweli wale hukumu injili hawa zamani, na kwa kweli hawa kuhukumu injili, lakini kwa kufuata kile ambacho kwamba alikuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fama basi wangalipata barakati minas samai. Fama misukosuko yote hayo tuyapatiao ni kwamba sisi hatuko katika hukumu ya kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko mbali sisi na kitabu chetu kilichoteremshiwa kuteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumekuwa tuko mbali nacho. Tumekuwa Qur'ani tulionayo sisi ni kusoma, fahamu, basi kuisoma tilawatan, ingawa tilawatan ni ibada, tilawatan ni thawabu, tilawatan ni kizuri, lakini kwamba tumekiacha ni kitabu cha kusomewa tilawatan. Kama leo mashindano ya Qur'an tunashindana nini? Hatupingi, mafahamu, ni kitu kikubwa, lakini umuhimu wa upande wa pili bado hatuweza kukitekeleza, tumekitupa kabisa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema siku ya Kiyama, waqala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam waqala, bimaana yaqulu. Tayeb, waqala fi'l madhi, mafahamu, na hajasema Mtume Muhammad, atasema siku ya Kiyama. Ilikuwa tamko sema wa yaqulu rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana. Utizame ubalagha wa Qur'ani, ndio hatari, ubalagha wa Qur'ani na namna utumu yao. Akasema waqala, hakusema wayaqulu. Qala ameze kusema, yaqulu anasema au atasema. Sasa hapa hakuna, ni qala amesema, na mtume hajasema. Wafahamu? Waqala rasulu, na atasema, ni fi'l madhi. Waqala amesema. Hii ni tahqiq al-uqui, kaannahu waqi'un alana, sio tahqiq al-uqui, yani tahqiq ya ku. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatukutewa Qur'ani sisi kwamba ni kusoma, tukasoma kitajwidi, tukasoma kihivi. Sallallahu alaihi Mwenyezi Mungu alingalitumisha, law istaqamu ala tariqati sa'isa lasqinahum ma'an ghadaqa. Leo walisimama katika tariqa, njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na njia ya Mwenyezi Mungu ni kitabu Allah, wakakitumia kimatendo, si kukitumia kukisoma tu. Mafahamu? Hatusemi tusisome, some, mafahamu, tilawatan wa tajwidan wa nini, lakini kukifanyia kazi tumekitupa sisi Waislamu sote, tumekipita kabisa, hatuna kazi hiyo. Ndio hiyo ndio kwa sisi ni mafalme ndani ya ulimwengu. Leo kama tuangalikitupa, tukichukua kitabu chetu tukakifanya ndio mwongozo wetu, ndio katiba yetu, ndio kawanini yetu. Hata madola ya Kiislamu hawaitumii Qur'ani. Hata madola ya Kiislamu, madola ya Kiislamu, haya madola wanadai muslimuna hao, wadai mu'minuna, mafahamu? Hakuna tumiao haki ya kutumia. Sasa sisi tunamchokoza Mungu. Jaribu kumchokoza Mungu, tukaja mchokoza Mungu. Sasa Mungu hutuletea mambo vurugu vurugu. Bado niambie, kuna raha gani ulimwengu wa sasa? Hatuna raha kabisa. Hatuna raha. Mungu ametuondosha leo raha, utamu na uraha hatuna. Sababu nini? Tuko mbali na nini? Na kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ndio siku zote husema hivi, hatujakataza. Angalia leo namna tumebanwa watoto wetu. Itakuja wakati wajukuu na watoto, mtu akisema la ilaha illallah, nimesikia mababu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio Mtume amesema akhiru zaman, akhiru zaman. Sisi Waislamu akhiru zaman. Mtu akisema la ilaha illallah, mtu atashtuka. Haya tumeyasikia mababu zetu, la ilaha illallah, tumeyasikia Allah Allah, tumesikia mababu zetu. Na kweli unaenda sasa ulimwengu katika hali kama hiyo, tutake tusitake, unaendelea. Angalia tumebanwa na dini yetu, tumebanwa kujua. Watoto leo miaka miwili lazima umpeleke shule, ukitompeleka utahukumiwa, utatiwa mahakama. Mtoto wa miaka miwili umpeleke nini? Kusudi kubana aende kule. Na sharia ya Kiislamu mtoto kusoma miaka 7, sio mwache acheze mtoto mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano, akifikia miaka 7 ndio aanze kusoma mtoto. Lakini leo tumebanwa, tumeambiwa lazima mtoto miaka 2 aanze kusoma. Lengo ni nini? Lengo ni kutuepusha na sisi na dini yetu, wale watoto wetu watakuja, tainuka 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 tainuka, itakuwa hawi tena. Basi tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya la yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi waja wake mambo mpaka wao wabadilike. Kama siku zote nisemavyo, mafahamu, tuangalie tuna tulivyo, tumebadilika sana.
Hatuko na Mungu, tuko mbali sana na Mungu. Sisi tuko mbali sana na Mungu na hatumtaki tena Mungu sisi. Lazima tuseme kweli, kul haqa wa in kana mur, hatumtaki tena kwa matendo yetu, si kwa maneno yetu, kwa matendo yetu hatumtaki tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allahu sabir. Ndio alikuwa tumeshagharikishwa hapa, lakini kwa sababu ya baraka ya rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimi siku zote nasema jamani, sisi Waislamu, tena Waislamu ni matajiri, matajiri sana, lakini hakuna tu yao. Hatuwezi kujenga shule zetu sisi, tukasema shule tukasema na madrasa. Sisi Waislamu hatuwezi kujenga shule na madrasa. Asubuhi tuingie huko huko mkupenda nyinyi, tuingie huko mkupenda kwa nyinyi shule, mafahamu, mpaka 6, 7, watoto wale saa 8 waingia madrasa mpaka saa 10, 11, na hakuna kile ukisema hakuna, watu wanakuangalia tu. Sisi wenyewe Waislamu hakuna matajiri wakubwa kama sisi Waislamu ndani hapa ndani ya Tanzania. Matajiri wako wengi tena, sio mabilioni ya matrilioni ya wapo, lakini hakuna mwenye shauku kujenga misikiti mingi tu. Ai, mafahamu misikiti mingi nini? Misikiti mingi kweli misikiti, lakini kuna msikiti ikawa na madrasa, kila msikiti ikawa na madrasa, mfano pia kila msikiti kwa madrasa tofauti, lakini hatuna, hakuna kabisa. Taasisi zetu za Kiislamu hakuna zitu kama hizo. Kwa hivyo tumekuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atutanabaishe turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman lam yahkum bima anzala Allah, na yule ambaye kwamba hakuhukumu, unaona vile ambacho kwamba alokiteremsha Mwenyezi Mungu, mafahamu, faulaika, hao humul fasiqun, ni mawafasiq, wametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walfusqu khurujun an manhajillah, ni kutoka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, na ndio tulionao sasa sisi. Mtu uko tayari kwenye mahakama, atatuliwe kwenye mahakama kuliko kwenda kwa wale Waislamu, kama ni ulamai, kama ni mashekhe, kama ni taasisi wako ulamai. Kuja mtu tu wameoana Kiislamu, wakwenda kutalikiana katika mahakama, wameoana Kiislamu kwa shekhe na walii wapo, lakini mgogoro ukiingia hawarudi kwa shekhe, wenda wao mahakamani. Na mimi amenipata, wamekuja watu wataka kurithishwa nyumbani kwangu, wakaja mume na mke, watoto wa kike na watoto wa kiume, wataka kurithishwa. Tukafanya pale kazi hesabu na katolewa na kitabu, tukaangalia kila mmoja haki yake nini. Wametoka baada ya siku 4 5 siku wamekwenda mahakamani. Wallahi siku 3 ya 4 wamekwenda mahakamani. Ni nini? Watoto hawakukubali, hawataki lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Mbona? Kwa nini? Sawa sawa, hawana dini, hawakusoma. Ndio tatizo tulionayo hapa, tukusomeshwa. Nauliza siku ya 3 siku ya 4, wallahi wanaambia wale wanawake wakukubali, wamekwenda zao mahakamani. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun, hao ni mafasiki. Hii ni aya ya 3. Waman lam yahkum bima anzala Allah fahumul kafirun, waman lam yahkum bima anzala Allah fahumul dhalimun. Ya tatu, waman lam yahkum bima anzala Allah fahumul fasiqun. Na sifa hizi tatu, mfahamu? Utakuwa vipi imani ya Mwenyezi Mungu ati wewe umemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakubali kwamba Mungu ni mmoja, unakubali mtume, unakubali Qur'an, kisha uende kule kule, ni imani hiyo? Fa anta muslimun laysa bimu'minin, fa anta muslim laysa bimu'minin.
Kuna Muislamu na muumini, habiba, eh? Daraja ni mbili, kuna muslimun wa mu'minun. Tayeb, eh? Tumefahamiana vizuri. Na pale wale nani wale Maarabu kul amanna, mfahamu Mungu kawajibu kwambia la, sio amanna, sababu lamma yadkhulul iman fi qulubikum kulu aslamna, sema tumesilimu, lakini usiseme amanna. Limaza? Limaza? Kwa sababu lamma yadkhulul imanu fi qulubikum, haiingia imani katika nyoyo zenu. Kuna muslimu na mu'min. Sasa sisi tumezobakia ni muslimuna, si mu'minuna. Utakuwa vipi wewe ni mu'mini? Kisha usifuate ile kwamba jambo la Mwenyezi Mungu la imani ulionalo. Kwa hivyo wewe si muslimu, ni muslimun. Kwa hivyo wewe ni fasiku. Mfano yule mwenye kuhukumu na yule mwenye kwenda kuhukumiwa wote wako sawa sawa. Mfano wao ni kafiruna. Sasa kafiruna, ukiwa utakuwa ni kafiri ukiwa hukubali kwa moyo wako na kwa ulimi wako, hukubali. Mimi sikubali bwana sheria ya Kiislamu, siamini wala sitaki sheria ya Kiislamu. Anta kafirun, ushakuwa kafir, kharajta anil Islam. Lakini unajua hii sheria ya Kiislamu, unakiri, unakubali, lakini ndio hayo sasa mafahamat kakosea tamaa tamaa kwamba hivi na hivi, ndo anta min adh-dhalimin, anta min al-fasiqin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.